Wananchi bwana wametoa kipigo cha mabao 3-2, mabao 3-2 leo. Wazee wa kupapaswa jana wazee wa kupapaswa wamekubali kupapaswa wao. Sasa nawazungumzia Ruvu Shooting chini ya master bwana Charles Boniface Mkwasa wamekubali kuweza kupokea kipigo kutoka kwa wananchi. Sasa mara baada ya kipigo hiko kutoka kwa wananchi, Yanga wamezungumza jambo na kuweza kueleza kile ambacho kimeweza kuweza kufanyika, ikiwemo pia kuweza kutoa pongezi kwa wachezaji, benchi la ufundi na mambo mengine yote ya msingi ambayo yaliweza kuweza kufanyika ndani ya dakika 90 kwenye dimba la Mkapa. Yanga walikuwa wageni katika mchezo huo. Ruvu Shooting ndo walikuwa uwanja wa nyumbani, naweza kusema hivyo, wao walikuwa ndo kama wapo nyumbani katika mchezo huo. Kwa kusubscribe taarifa hizi na nyingine nyingi za kufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Asante kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na huko ni kuelekea bwana tarehe 3. Licha ya kwamba wenyewe wanasema hatapeleka timu bwana. Wale wazee wa Yanga kana kwamba wamegomea, hawataki mchezo. Amesema atakaye fanya hivyo ataona jinsi ambavyo itakuwa. Kama umeshakwisha kusubscribe, asante na big up sana kwako, kwa sababu mimi niko tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha yale ambayo yanaendelea. Yanga sasa imesaliwa na michezo minne ya ligi kuu kabla ya kuweza kumaliza msimu huu wa 2021. Michezo minne ambayo imesalia, ikiwemo mchezo dhidi yao na Dodoma Jiji, mchezo dhidi yao na Ihefu, mchezo dhidi yao na Simba Sports Club, alafu mchezo dhidi yao na Biashara United. Nafikiri kuna mchezo kati yao Yanga na Biashara United. Hiyo ndio michezo ambayo imeweza kuweza kusalia kabla ya kuweza kumalizika kwa msimu huu. Sasa siku ya jana wametoa kipigo kama kawaida mara baada ya kuweza kurejea kwenye ligi kuu, ligi ambayo ilikuwa imesimama kwa sababu ya ratiba mbalimbali ambazo zilikuwa zikiendelea. Mara baada ya kuweza kurejea kwa ratiba ya michezo, Yanga walikuwa na kibarua mbele ya wazee wa kupapasa Ruvu Shooting ambao walikubali kuweza kupapaswa na wananchi kwenye mchezo wa ligi kuu uliopigwa katika dimba la Mkapa. Mara baada ya mchezo huo kuweza kumalizika, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa ofisa uhamasishaji wa timu hiyo, namzungumzia Antonio Nugaz, akaandika ujumbe au akasema jambo kuhusiana na ushindi ambao wameweza kuweza kuupata. Ameandika, anasema hivi, na nukuu kile ambacho alichokiandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Antonio Nugaz, ushindi mzuri ambao tumeupata, alama 3 usiku wa leo dhidi ya Ruvu Shooting. Shukrani sana kwa wanachama, wapenzi, ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Shukrani kwa wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wa soka kwa kujitokeza leo uwanja wa Mkapa. Ndivyo ambavyo ameandika Antonio Nugaz hapa. Akaendelea kuandika kongole kwa kikosi Yanga Sports Club kwa ushindi wa goli 3-2, magoli kutoka kwa Faisali Salum ambaye alifunga dakika ya 23 na dakika 36 na Antibanzonkiza Antibiotiki dakika ya 78 na magoli mawili ya Martin dakika 68 na Ulomi dakika ya 80. Sisi ni Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. Ndivyo ambavyo amemalizia kwa kuandika hivyo Antonio Nugaz kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na ushindi ambao Yanga wameweza kuweza kupata siku ya jana kwenye mchezo wao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara dhidi yao na wazee wa kupapasa Ruvu Shooting. Sasa jana mambo yaliweza kuweza kubadilika kwa upande wa Ruvu Shooting. Wananchi wagusa wakawapapasa, na chini ya Charles Boniface Mkwasa ambaye ndiye Kocha wa kikosi hicho cha Ruvu Shooting. Baadhi ya wadau wamepitia pale kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Nugaz. Kuna mmoja anaongea anasema, huyo Fiston inatosha sasa, leo ngoja niachie hapo, ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema kwamba tumemchoka Metacha hatumtaki, ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema bila kuwahonga mabeki hamshindi nyie, ni makando kando FC. Ameandika hivyo, anafahamika kama Mbawala Nasib. Alafu kuna mwingine anasema bado timu mbovu haijakaa kimashindano. Ndivyo ambacho amekiandika. Alafu mwingine anafahamika kama Ntara Banyar Junior anasema chupu chupu tarehe 3 mnaleta timu hamleti. Mwingine anasema mwambie Metacha aache ujinga. Ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema kazi nzuri ila Metacha hakuwa makini. Mwingine anasema kwamba Metacha aende. Anasema kwamba hatushabiki ushindi, magoli gani anafungwa, ndivyo ambavyo yeye ameandika. Metacha ila Metacha da, ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Haya, mwingine wa mwisho anasema Fiston anazingua kama anacheza kwaya. Kwa hiyo nilichogundua hapa maoni mengi ni kuhusiana na Metacha Mnata, wengi wanaonyesha kumnyoshea kidole, na mmoja wa mwisho Romi Agasti anasema Metacha hatumtaki, auzwe, hatutaki maduka na mashuka. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Kwa hiyo imeonekana kwamba Metacha amepwaya, Metacha hajafanya kile ambacho alitakiwa kuweza kukifanya au kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitarajia kutokea kwake, na lawama zimekuwa nyingi sana kwenda kwake kuhusiana na matokeo ya mchezo. Sasa Nugaz bwana aliposti video ya goli, anasema magoli ya namna hii huwa yanafungwa na wachezaji wa daraja la juu kama Faisal Salum kutoka Yanga pekee. Alafu nyingine akaandika chuma cha pili safi hichi kutoka kwa Faisali, ndicho ambacho amekiandika bwana Antonio Nugaz. Metacha Mnata vipi, minne tena au mitano kabisa? Onekana bwana lawama nyingi zimemwangukia bwana Metacha Boniface Mnata. Metacha tafuta timu nyingine ya kwenda, ila nasikia kuna mtu analetwa hapo kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi ya mmoja wapo. Sasa sijui nani anaondoka, Metacha au Faruku Shikalo. Yaache maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Jiunge kwa ku subscribe. Nikutakia wakati mwema.